Nichukue fursa hii kuwasihi kwamba tumeitana hapa kwa ajili ya kupata mafunzo au semina pamoja na ukumbusho. Mingi mtakuwa mnayajua, mingi mtakuwa mnayafahamu, lakini kupitia kikao hichi itakuwa kama ni ukumbusho, lakini pia ni stage nyingine ya kuweza kuelekea kwenye shughuli zetu za utendaji wa kila siku. Lakini ushauri wangu kwenu nyinyi ndugu washiriki na upande huu wa viongozi, kugusia masuala mazima ya nyenzo za utendaji kazi ambazo ni mpango mkuu wa taifa unaohusiana na masuala ya usafirishaji, hasa unaohusiana na swala la TEMESA na masuala ya matengenezo ya magari na masuala ya kiufundi. Lakini pia mzungumzie masuala ya sera, vision, mission pamoja na mpango wenu mkakati na nyenzo nyingine zote zinazokuongozeni katika utendaji wenu kazi, ikiwemo pia na sheria ya TEMESA. Bahati nzuri mmefanya jambo zuri, mmetoa hivyo vipamphlet vina mwongozo huo.
Nimshukuru sana mtendaji mkuu wa Wakala ya Matengenezo ya Magari Zanzibar kwa ushirikiano wake alioonesha na ushirikiano ambao tunaendelea nao. Tunaomba ushirikiano huo uendelee ili kuweza kujenga umoja, kwa sababu tuko katika nchi moja na tuna malengo yanayofanana. Nawashukuru sana. Pamoja na hayo, tutapata semina maalum kwa sababu kuna malengo ambayo tunataka myapate ya namna bora ya utunzaji magari ya serikali ili yaweze kuleta tija kuhudumia wananchi na kwa gharama nafuu kwa watumiaji na hata kwa serikali.
Kama sote tunavyojua, TEMESA ni taasisi muhimu kwa sababu tunatengeneza magari ya serikali yakiwemo ya viongozi. Usalama wa viongozi wetu uko katika mikono yetu. Kwa hiyo kikao hiki ndugu katibu mkuu, ni cha muhimu kwa sababu tutapeana skills. Hapa kuna watu watatoa mada, lakini tutapata assessment, wadau wanasemaje kuhusu TEMESA ili na sisi tuweze kujirekebisha.